Hakikisha unatongoza wanawake wengi kadri uwezavyo. Ndio maana nataka nikwambie, uchumba ni kuwa na wengi ukachagua mmoja aliye sahihi. Sasa mtu sahihi na aliye tayari utampataje na wakati umejikomba kwa mmoja, wenda yule haendi unakoelekea? Nikiwa na maana gani? Leo nataka ufanye kitu hichi kimoja. Unachotakiwa kikubwa ni kuacha kufanya zinaa au tendo la ndoa kabla ya ndoa, ila kwa kuchagua na kuchukua namba za wachumba wengi na kuwapanga, ili mwisho wa mwisho muda wako ukija kufika atakayekuwa tayari ndo huyo huyo. Lakini kabla ya kuwapata wote, chunguza kwanza background zao zikoje, familia zao zikoje, maisha yao yakoje, ili usije ukapeleka mbuzi kwenye gunia. Lakini kitu cha tano, hakikisha unachagua kilicho bora zaidi. Lakini pia muda mwingi tunajua kwamba tunaoa kilicho tayari, sio kile tunachokipenda. Inawezekana kwenye process yako ya kutafuta wachumba unatafuta kwa vyovyote vile upate mtu unayempenda, lakini ukizingatia zaidi kutafuta mtu unayempenda unajichelewesha. Maisha hapa duniani, unaweza uwe umempenda mtu lakini hajakupenda. Unaweza uwe umempenda mtu lakini hayuko tayari kwa ajili ya ndoa, lakini umempenda. Kuko tayari kusubiri mwaka, miaka miwili mitatu. Je, akibadilika? Je, asipokubali? Je, akija akawa si sahihi? Ndugu yangu, tafuta aliye tayari, ndio njia pekee ya kumpata mtu sahihi hapa duniani. Lakini sita, vaa, pendeza.